Yetu ya leo, siku ya leo tunaweza kuona namna gani ya kuweza kutengeneza package. Kwa hiyo ni rahisi sana. Utapoingia katika akaunti yako baada ya kulogin, utakutana na vitu kama hivi vinavyoonekana katika kioo chako. Utaenda sehemu imeandikwa System Administration, then utaenda sehemu imeandikwa Item Configuration, kisha utaenda sehemu imeandikwa Items. Ukishaingia hapa, utaenda sehemu ambayo imeandikwa Add New Item. Hapa tutajaza zile taarifa muhimu ambazo zinahitajika katika upande wa kutengeneza package, ambapo kwenye upande wa description type utajaza number description, item type utajaza package item, product code package natumia PKG, category natumia other charges, classification natumia others, subcategory other charges, consultation others. Pia kwenye jina hapo product name unaandika jina la package, labda tunataka tunaiita Tembo package. Then baada hapa tunaweka kwenye be sold, then natia tick kwenye upande wa package. Usipoweka hizi basi hiyo service unaitengeneza hiyo jina la package unaitengeneza haitotambulika kama upande wa package. So hii ndio hatua ya mwanzo kabisa ya kutengeneza jina la package, kisha uta save. Hapo utakuwa tayari ushafanikiwa kutengeneza jina la package katika mfumo. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Karibu kuangalia tena video nyingine inayofuata kuweza kuunganisha au kuweka service katika package yetu husika.